Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mogore nikisaidiwa na waelekezi wangu ambaye ni Florence Simeo na Faith Celine Ekoto. Chama cha mawakili nchini LSK kimeshiriki katika uchaguzi wa viongozi wake, huku mawakili wakimteua mwakilishi wao kwenye huduma za mahakama. Wengi wa mawakili wamezuru katika korti mbalimbali kupiga kura. Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC imeendesha shughuli hiyo ya uchaguzi nchini. Felix Wanjala anatuarifu.
Uchaguzi wa chama cha mawakili nchini LSK uling'oa nanga leo asubuhi katika maeneo mbalimbali ya taifa, ambapo mawakili walishiriki katika zoezi la kuchagua viongozi katika chama chao. Na leo hii mawakili hao wamepiga kura kumsaka mwakilishi wao katika tume ya huduma ya mahakama JSC. Mwenyekiti wa tume ya IEBC katika kaunti ya Bungoma, Grace Rono, amesema walianza zoezi hilo mapema katika mahakama mjini Bungoma. Sawia na kaunti ya Kisumu, tume hiyo ya IEBC imetwikwa jukumu la kuendesha uchaguzi huo katika kaunti zote hapa nchini. LSK inamsaka rais wake kumrithi rais wa sasa Eric Theuri.
So tulifungua mapema na tunaendelea. Wakati huu tuko na polling station yetu, tuko na voters 79 na so far 20 ndio wamepiga kura. Sasa wako na constitution yao, at the same time wako na register yao. Form of identification ni kama ile ya general election, wanakuja na ID, wanakuja na passport wenye waliregister nayo. So that is how we identify them.
Wadhifa wa urais katika chama hicho cha LSK kimevutia wagombeaji watano wakiwemo Njoki Mboshe, Caroline Kamende, Bernard Kipkoech, Peter Wanyama pamoja na naibu rais wa sasa Faith Odhiambo. Ni vituo 36 kote nchini ambavyo vinatumika kama maeneo ya upigaji kura. Uchaguzi huu umeonekana kuwa wenye ushindani mkali tofauti na chaguzi za hapo awali, ikizingatiwa kwamba wengi wa wagombeaji wakiwa ni vijana, jinsi anavyoeleza wakili Danson Omar.
Unajua, huu ni uchaguzi ambao ni tofauti na uchaguzi wowote ule ushaifanyika. Jambo la kwanza ni kwamba kwa mara ya kwanza kiti cha JSC kimeweza kuleta msisimko mkubwa zaidi, sababu wakati mwingi tumekuwa tukiangazia kiti cha urais wa chama cha LSK. Sasa kile kiti cha commissioner ambaye wale wagombea wawili, ule ambaye anaitwa kamishna mtarajiwa Omwansa na ule kamishna mtarajiwa Eric Theuri, wako sako kwa bako waking'ang'ana kuangalia kwamba nani atakuwa pale.
Rais wa LSK anayeondoka Eric Theuri amesema ameridhika na shughuli nzima ya uchaguzi. Theuri anagombea wadhifa wa mwakilishi wa tume ya huduma za mahakama JSC, wadhifa anaosema utasaidia idara ya mahakama kuondoa uhaba wa mahakimu nchini.
Mawakili nchi nzima wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kufanya uamuzi wao ni nani ambaye atachukua uongozi wa Law Society baada ya mimi kukamilisha term yangu ambayo inaisha tarehe 20 mwezi Machi.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.